Wa Mariam Mfuzo Salmini ni mwalimu kutoka chuo cha mafunzo ya amali Mwanakwerekwe ambaye nafundisha katika fani ya electronics. Nipo hapa katika maonesho ya Nane Nane, tumeshiriki kuonesha ubunifu na kuwashajihisha vijana waje wapate mafunzo ya taaluma kupitia katika vyuo vyetu vya mafunzo ya amali. Kwa upande wa electronics hapa tumechukua kama tumeonesha ubunifu wa aina tatu. Kuna amplifier, kuna switch password circuit na controller circuit. Kama tulivyojua sasa hivi kila dunia inapokwenda kila kitu kinaendana na mambo ya kielektroniki. Tunajua mitaani mafundi wapo wengine wanajua ufundi kutokana na urithi kwenye familia, mtu anazaliwa anaona ufundi upo, lakini sasa hivi serikali inavyotaka mafundi wote ambao walikuwepo mitaani waje wapate taaluma. Yaani kweli una idea lakini uwe na cheti, msajiliwe pamoja katika serikali, zinatokea fursa za viwanda, mnajulikana mafundi, mnakuwa mnapata tenda, yani mnakuwa mafundi ambao walosajiliwa serikalini. Kwa hiyo mimi ninachowashauri vijana, muje, japokuwa umezaliwa ufundi unao nyumbani, njoo katika mafunzo ya amali. Na kwa bahati nzuri vyuo vyetu vinatoa taaluma ya fani zaidi ya moja. Kwa sasa hivi tuna fani kama 22 kwa vyuo vitatu Unguja. Kuna Mkokotoni, Mwanakwerekwe na Makunduchi, na pia kuna Pemba, vitongoji na Daya na vingine pia vya private, na vote ambavyo vishasajiliwa serikalini. Kwa hiyo mimi ninachowasihi vijana wetu, kweli ufundi wanao, lakini ufundi uwe na nini na gamba. Unakuja kwetu unajengeza, unapata cheti, unakuwa ambaye fundi ambaye unajulikana serikalini. Zinapotokea fursa za kikazi za kampuni za ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, inakuwa rahisi kutafutwa na kuunganishwa katika swala hili.
Nini kilikuvutia wewe kuingia katika ufundi wa vifaa vya elektroniki ukiwa mwanamama? Ni tofauti na tulivyozoea, ilikuwa ni wanaume tu.
Haya, mimi kusema kweli sisi ufundi kwetu upo. Ufundi kwetu upo. Katika familia yetu ufundi upo. Mimi mwanzo sijatarajia kama nitakuja kuwa fundi, lakini kutokana na performance yangu ya darasani, masomo ya physics na maths ndio aliompaka akanifikisha hapa. Kwa hiyo tukiachia la urithi, lakini pia ndo Mungu pia amenipeleka huko huko. Kwa hiyo na performance yote amechangia.
Kuna ugumu gani kwa mwanamke kwenye ufundi?
Unajua hakuna kitu chochote kinachokuwa hakiwezekani unapokuwa utayari. Utayari ndio unaohitajika. Sasa hivi uamue mimi nataka kuwa fulani na unaweza kuwa. Na katika kusoma kuna changamoto nyingi mpaka ukafikia malengo. Kuna mambo mengi vikwazo, tunatakiwa tusikate tamaa. Kwa hiyo changamoto zipo nyingi, hizo ni za kawaida katika kusoma, kwa sababu hakuna alofanikiwa bila kupitia changamoto. Uwe daktari, uwe engineer, uwe mwalimu, uwe yani mtu yoyote, ukiona fulani kafika sehemu fulani, basi ana historia alopitia mpaka akafika eneo lile.
Wanawake wengi wanakimbilia kwenye ushoni. Una kauli gani kuwaacha nayo ama kuwaambia waingie katika upande wa ufundi ambao kwa sasa umeonekana una soko kubwa hususan kwa upande wa wanawake?
Jamani wanawake kama sisi mnavyotuona, mie ni mwalimu wa ufundi na wako wenzangu wengi, kuna wa ufundi wa umeme, ufundi wa majenzi, ufundi wa yani sehemu tofauti. Sasa hivi wanawake tusiogope, kila kitu kinawezekana. Tukae tujishajihishe, tujiamini tunaweza, tujiamini tunaweza, hakuna linaloshindikana, tuwe tayari tu ile jambo. Kwa hiyo sio kama tushazoeleka kama kila mwalimu, kila mwanamke awe fundi wa ushoni. Sasa hivi uko ushoni wanaume pia wanaingia, wanawake wanaingia, electronics sasa hivi wanaingia. Yani sasa hivi wanawake kifupi ndio tunakuja kidogo kidogo, kwa sababu walimu sisi ndio kama hivi wanawake. Kwa hiyo wanafunzi wanawake wakija pale tunawapa ushauri, huku njoo hakugumu, mimi naogopa, naambia huku upo kupo, na inakuwa ni fursa nyingi, kwa sababu mwanamke unaposomea mambo ya ufundi inakuwa fursa ziko nyingi sana, nyingi sana.